I hope utakuwa poa na hii time nyingine tena tunakutana hapa OneMax Tz ambapo tunakusogezea info mbalimbali. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili kwanza kupata update mbalimbali, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook tunatumia @onemaxtz. E bwana, kumekuwa kuna mjadala mzito kuhusiana na ubora wa mchezaji mdogo sana wa Yanga Clement Mzize kuhusiana na umahiri wake katika kufumania nyavu. Sasa kwa upande wa aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa ujumbe kuhusiana na the way ambavyo yeye anavyomuona mchezaji huyu Clement Mzize na kuwaponda wale ambao anataka kumkatisha tamaa. Sasa kwa upande wa Haji Manara mwenyewe ameandika ujumbe unaosomeka hivi: anatokea mpuuzi asiyejua kitu, eti anaandika Clement Mzize kapitia mengi magumu na eti kadharauliwa sana huko nyuma. Magumu yapi kayapitia, iwe Yanga au kwao? Leo ishakuwa mnamjua sana Clement. Hiyo dharau alifanyiwa na nani? Kuna kiongozi au mshabiki wa Yanga aliwahi kumponda kokote hadharani? Kwani Clement kaibuliwa na timu gani? Na timu ipi imemtambulisha kwenu nyie wanga wa mchana wenye njaa zenu mjini? Tuna ombwe kubwa sana la football pundit na tuna baadhi ya waandishi wa michezo hawajui hata wanasimamia nini na wanataka nini. Hivi unawezaje kuongopa na kujifanya unamjua sana mchezaji wetu na kujifanya unamtamkia heri huku ukimjaza ili kesho umharibie? Alipitia changamoto nyingi, kwani aliwahi kuja kwenu kukuomba hata buku? Mwingine naambiwa anaandika eti anapaswa kulipwa pesa nyingi kuliko mchezaji yeyote. Hivi hao wapuuzi wanatuchukuliaje Yanga? Walai nimewakumbuka makomando wa zamani wa wananchi. Mungu warehemu kina Mwalami, Kilongola na wenzie. Clement, hawa kuku usiwasikilize, watakuingiza mkenge, usizani wanakupenda, wanakugombanisha ili yao yatimie. Hawa ni bata, tena bata maji, wanapiga kelele katika matope. Kuuza naendelea kuimarika siku hadi siku ndani ya pichi. Juzi tu hapo walisema wewe na yule wa makolo aliyevua bukta baada ya kufunga goli katika mechi ya wazee wa chapati, yeye ni zaidi yako. Leo hao wao wanakujaza ujinga ili baadaye upotee. Yanga ndio imekupa nafasi ya kuonyesha kipaji chako na kila mtu anajua hilo. Kaa mbali mno na wagagagikoko wa mitandaoni na kuwasa kila siku, wewe ni star ajaye, ila kwa sasa bado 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 kuna mengi unapaswa uboreshe. Wauni wasikupandishe mabega ukaja ukaharibikiwa. Tulia tuli na tusikilize sisi tuliokuibua. Wananchi wamekupa opportunity kubwa, hao virumbu hawakuwa hata wamewahi kukusikia before. Natamani niongee kwa sauti hapa ili unisikie vyema. Achana nao kabisa hizo takataka Bombay. Nimemaliza Ndegeles, na huo ni ujumbe wa Haji Manara kwa mchezaji wa Yanga Clement Mzize akimtaka kuendelea kuwa bora katika pichi na kuto kusikiliza maneno ya watu mbalimbali wanaosema kumshindanisha na watu wengine. Kikubwa alichomsihi ni kukazana tu na kumtia moyo na kusema kwamba Yanga ndio waliokuibua, kwa hiyo usisikilize maneno ya watu wengine, uendelea kuimarika siku hadi siku. Yeye bado ni mchezaji mdogo, kwa hiyo aendelee kujifunza mambo mengi sana katika klabu yake ya Yanga. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na huo ujumbe wa Haji Manara kwa mchezaji wa Yanga Clement Mzize, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.